Tupo katika kazi zetu za kawaida. Moja ya kazi yetu ni kusimamia Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, lakini pia tukaona ipo haja ya kuja kwa wenzetu EZPA kuona namna gani wamewekeza katika maeneo ya viwanda. Kwa upande wa Zanzibar sisi tuna ZIPA, pia ni maeneo ya uwekezaji, yani kuna taasisi ya ZIPA ambayo pia ni maeneo ya uwekezaji kama ilivyokuwa EZPA. Sasa sisi tumekuja kuona ni kwa kiasi gani uwekezaji ndani ya eneo hili, na tumejionea, lakini tumepata taarifa mbalimbali kutoka kwa mkurugenzi kuhusiana na kazi ambazo anazifanya kama EZPA, lakini tumejifunza na kuona kwamba sisi kama Baraza la Wawakilishi au kamati ya bajeti tunaweza tukaishauri vipi serikali katika yale maeneo ambayo yanaweza yakatoa fursa katika uwekezaji wa viwanda kule Zanzibar kwa upande wa kutumia taasisi yetu ya ZIPA. Lakini licha ya hilo, tumeona kwamba kazi inafanyika vizuri na uwekezaji upo vizuri katika maeneo ya viwanda katika eneo hili. Tunampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, lakini pia tunampongeza Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi naye kuona pia ipo haja sasa kuwe na viwanda ndani ya Zanzibar, lakini na maeneo mengine ambayo yanahitajika. Na hii itasaidia kuongeza mapato serikalini, lakini itasaidia kuondoa changamoto za ajira kwa vijana, na tumefarijika na kufurahia kuona kwamba zimepatikana karibu ajira 4,000 katika maeneo haya. Ni zaidi ya Watanzania ambao wapo katika maeneo haya. Kwa hiyo zile kazi ambazo zinafanywa na wenzetu wa Tanzania wenzetu, lakini nimefurahi zaidi kuona asilimia kubwa, karibu 80% ya maeneo haya ya viwanda ni wanawake pia wanafanya kazi hii. Kwa hiyo tunaondosha umaskini kupitia miradi mbalimbali ya uwekezaji ili wananchi wawe salama na waweze kupata mahitaji ya aina mbalimbali katika maeneo haya. Tunashukuru sana na tumebeba vitu kama kamati tunaweza kwenda kuishauri, kwa sababu sasa hivi Tanzania ya viwanda, na kama tukisema Tanzania ya viwanda, Tanzania peke yake ni serikali mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kwa hiyo sisi kwa upande wa Zanzibar basi tutaishauri serikali nao waweze kuwekeza katika viwanda vingi, lakini hasa hichi kiwanda cha nguo, na tutaiomba serikali tuweze kuwashawishi wale ambao wamewekeza katika maeneo ya viwanda basi waje na Zanzibar kuzidi kuwekeza maeneo haya ya viwanda vya nguo na mambo mengine.
Kuna wale wanaodhani kwamba Tanzania haitoi bidhaa ambazo zinauzwa katika mataifa makubwa.
Tumejifunza, ni kweli tumeona kwamba Tanzania sasa hivi walivyotuambia hizi nguo ambazo wanazizalisha hususan kwa hizi jinsi tulizoziona katika kiwanda hichi, wamesema wateja wao wakubwa ni nje ya nchi kama Marekani, na asilimia kubwa wao ndio wateja wao wakubwa katika maeneo. Kwa hiyo wale wanaodhani Tanzania hatuwezi kuzalisha bidhaa zikenda zikauzwa nje, sisi leo tumejionea kwa macho yetu na tunaona kwamba ni kwa kiasi gani Tanzania inaweza ikazalisha bidhaa ndani ya Tanzania na zikawa na soko kubwa nje ya nchi, hasa katika taifa kubwa la Marekani.
Kuwa na ugeni kutoka Zanzibar, kutoka kwa Baraza la Bajeti la Wawakilishi wa Zanzibar ambao wamekuja kutembelea hapa EPZA kuona namna gani ambapo serikali imepiga hatua hasa kwenye kuhamasisha uwekezaji wa viwanda. Kama mnavyojua, EPZA ni taasisi ambayo imetengenezwa maalum kwa ajili ya kuhamasisha na kusaidia wawekezaji ambao wanaweza kuwekeza ndani ya nchi kwa lengo la kuuza nje ya nchi. Na lengo kubwa la kuanzishwa EPZA ni kuhakikisha kwamba nchi yetu inapata fedha za kigeni kutokana na biashara. Kama unavyojua, nchi hizi ambazo zinaendelea zinapata fedha za kigeni kupitia natural resources au bidhaa za asili ambazo Mungu ametupa kama zawadi. Sasa sisi kama sisi tunatakiwa tujiongeze, tutumie watu wetu na akili zetu kuhakikisha kwamba tunaendeleza kupata fedha za kigeni kwenye nchi kutokana na biashara. Kwa hiyo EPZA ikatengenezwa hususan ili kuangalia namna gani inaweza kusaidia wawekezaji wa viwanda wanaoweza kuwekeza hapa ndani na kuuza nje ya nchi. Kwa mfano hapa ndani waheshimiwa wametembelea kiwanda cha Tanzania Garment ambao kinaajiri zaidi ya watu 4,000 ambao kinazalisha bidhaa za nguo kuuza kwenye soko la dola la Marekani. Kiwanda hiki kimekuwa mfano bora kwa kuonyesha kwamba sheria hizi za EPZ zina tija.
Lakini kitu ambacho watu wengi hawajui ni kwamba hapa ndani tuna viwanda vya kuzalisha Mastercard, Visa card hizi au sim banking, sim line ambazo tunazitumia na scratch card mbalimbali ambazo tunatumia. Lakini kuna viwanda vingine vya kuzalisha kahawa, kuna viwanda vya agro processing, kuna viwanda vya packaging ambavyo vyote vimesajiliwa na vinaendeshwa na EPZA. Lakini lengo la EPZA kwamba kutanuka zaidi na kila mkoa kuwe na eneo kubwa kama hili ambalo lina viwanda ambavyo vimeajiri watu wengi na Watanzania wengi ili kuzalisha bidhaa za kuuza nje. Tanzania tunapata ajira, watu wanakidhi mahitaji yao mbalimbali kutokana na programu zetu. Na tunapozungumzia Tanzania ya viwanda, EPZ ina sehemu kubwa sana ya kufanya nchi yetu kufikia ile ahadi au ya Tanzania ya viwanda ambayo tunaifikiria. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wadau mbalimbali, kwa wawekezaji ambao wanataka kuwekeza Tanzania kuja EPZA kupata leseni na kupata vivutio ambavyo serikali inavitoa kwa ajili yao, na tunaomba sana wawekezaji wazawa. Kwa tumekuwa tukipata sana wawekezaji wa nje asilimia kubwa, lakini tunaomba wawekezaji wazawa watumie fursa hizi ambazo serikali inazitoa kupitia mamlaka hizi za EPZA.
Kwani unafikiri changamoto gani ambayo inafanya wawekezaji wazawa wa ndani kushindwa kutumia fursa hii ya EPZA ambayo unaitoa?
Kwanza kabisa mfumo wa hii ya EPZ ni mfumo ambao ni maarufu sana kwenye nchi za Asia na nchi zingine. Kwa hiyo wanaijua hii mifumo. Kwa hiyo wao hata kabla ya elimu wanajua namna gani waitumie. Changamoto iko kwa wawekezaji wa ndani au watu wa ndani ambao bado hawajapata uelewa wa kutosha kuhusu EPZA. Lakini kwa namna ambayo tunatoa elimu kwa watu, tunapata application mbalimbali za wazawa ambao wanapenda kuwekeza kupitia EPZA na wanawekeza wananufaika. Lakini watu wa nje kutokana na uelewa mkubwa wa mambo ya biashara za kimataifa, tumeona kabisa kwamba wakija watapata fursa hizi. Lakini hilo ndio lengo la Tanzania, kupata wawekezaji kutoka nje na wa ndani ili kuzalisha bidhaa hapa ndani ya Tanzania na tuwe na exportation, tusiwe tu kama soko, na sisi tunufaike na masoko ya nchi zingine, ya watu wengine huko kwenye nchi zingine.
Kwa nyinyi kama EPZA mnafanya nini sasa, kwa sababu inajihusisha moja kwa moja na kuuza nje? Mnafanya nini kuwapa fursa hawa wawekezaji wa ndani, kuambia bwana, sehemu fulani ama nchi fulani kuna soko hili, hebu fanyeni hiki, twende?
Kwanza, licha ya EPZA kuna taasisi mbalimbali ambazo zimetengenezwa na serikali kwa nia ya kusaidia watu. Sisi tunatoa utaalamu tunatoa ushauri wa kitaalamu namna ya kuwekeza, lakini vile vile kuonyesha watu wetu wa Tanzania sehemu ambazo wanaweza kupata masoko. Lakini kuna taasisi kama TanTrade ambayo specifically imejikita kwenye kutafuta masoko kwa ajili ya bidhaa za Kitanzania. Kwa hiyo mwekezaji anapotaka kujua nini wapi apeleke bidhaa zake, kuna taasisi ya EPZA anaweza akapata information, kuna TanTrade anaweza akapata information, lakini kuna TIC pia anaweza akapata information, lakini kuna ZIPA kwa Zanzibar anaweza kupata information kuhusu wapi anaweza akapata raw material, wapi anaweza akapata masoko ya bidhaa zake. Na vile vile tunatoa fursa ya kulinki wawekezaji wa ndani na wawekezaji wa nje ambao wako wana nia ya kuungana kutengeneza joint venture ili kuanzisha makampuni kwa ajili ya uzalishaji wa viwanda.